Al Kheri Online TV.
Wanafunzi, lakini vijana wetu ambao leo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kiongozi wetu, mlezi wetu, mzazi wetu, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahu Allah wa raah. Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wetu, kaka yetu Sheikh Walid Alhadi Umar, Mheshimiwa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, Raisi wa taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh Abdullah Ndauga, Raisi wa Hayatul Ulama Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Talib Ahmad, mjumbe wa Hayatul Ulama Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Hamid, Mheshimiwa Sheikh Wakati, Mheshimiwa Sheikh Nasir, Mheshimiwa Sheikh Suleiman Abdullah, imamu wa msikiti wa Mtambani, waheshimiwa majaji, watu wa Qur'ani, mabibi na mabwana, bila ya kuwasahau waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo msema chochote alivyotangulia kusema, leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu 2023 tuna uzinduzi wa yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Na uzinduzi wetu wa leo una vionjo mbalimbali kama ambavyo mheshimiwa mgeni rasmi ulivyoweza kushuhudia wewe na wageni mbalimbali mliohudhuria. Miongoni mwa vionjo, kwa heshima na taadhima, na tunatasharraf sharaf kubwa kabisa leo hii, hasa mimi kijana wako, katika uzinduzi wetu huu kuambatana na suala zima la kuzindua kutayib, kitabu kidogo chenye kurasa takriban 40 kitu 50, ambacho nimekiandika na nimekiita Silaha 40 za Mu'min. Na huenda watu wakastuka kidogo. Mwaka juzi tulizindua kitabu hapa na mgeni rasmi alikuwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa awamu, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizindua kitabu ambacho nilikiandika na nikakiita Kwa Nini Amani. Kitabu cha kwanza Kwa Nini Amani, cha leo Silaha 40 za Muumini. Asije mtu akachukuliwa tofauti, cha kwanza ni amani, cha pili ni mapambano. Hapana. Silaha 40 za Muumini ni kitabu kidogo kilichokusanya takriban dua na kinga mbalimbali 41 kwa ajili ya kunufaisha umma wa Kiislamu. Kwa hiyo bado dua hizi ni sehemu ya amani, kwa sababu dua na kinga huleta amani ya nafsi, moyo, familia na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitabu hiki nimekiita Silaha 40 kwa sababu chanzo cha kukiandika kwake ni baada ya kuona kama mlinganiaji na dai wa Kiislamu, baada ya kuona jamii kubwa ya Kiislamu inahitaji kujua dua mbalimbali kutokana na shida zao mbalimbali. Na mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia.
Tunaona kupitia vyombo vya habari mbalimbali katika social media, jamii ya Kiislamu ikipotoka, baadhi ya Waislamu wakienda katika maeneo yasiyostahili kwa sababu tu ya shida na haja kwenda kuombewa dua katika misingi isiyokuwa ya Kiislamu. Kitabu hiki ndani yake pana dua kwa wale wagumba waliokosa watoto, na alhamdulillah takriban dua 40 hizi nimezitoa ndani ya Qur'ani na Sunna na nimeziwekea maraji zake. Kwa mfano, Nabii Zakaria alayhi salam ilifikia pahala akaota mpaka mvi, washta'ala ar-ra'su shayba, kama ilivyokuja mwanzoni mwa suratu Maryam. Lakini dua iliyomfanya Allah amsikilize na ampe mtoto katika suratul Anbiya, Allah anasema wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Hii dua rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin aliisema sana, aliikaririsha sana. Wa ala janahi sur'a, Allah akampokelea akasema fastajabna lah, tukamuitikia tukamjibu, ili hali alikaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Fastajabna lah wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah. Na aya imeweka wazi mwenye tatizo alikuwa ni mkewe na hakuwa yeye, kwa ushahidi wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Hii ni miongoni mwa dua tu. Kuna kinga mbalimbali. Kuna dua ambayo ukikutana na adui unasemaje? Allahumma kfinihim bima shi'ta. Kuna hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Ibn Abbas, qalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hina qila lahu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Nini matokeo ya kusema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil? Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl, wamerudi na ushindi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, si kushinda tu dhidi ya adui, lam yamsashum su, hawakupatwa na baya. Kwa hiyo nimezikusanya kadri Allah alivyonijalia na nikakifanya na kitabu kidogo ili kiweze kubebeka, hata Muislamu wa kawaida aweze kukitia katika mfuko wake. Humo ndani pia kuna dua ya kujikinga na njaa. Watu wengi hawapendi njaa, na ni kweli njaa ni adui aliye mbaya, lakini humu ndani pia nimetaja dua ya kukuepusha na njaa. Allahumma inni a'udhu bika minal ju' fa innahu bi'sa ad-daji'. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na taadhima, leo natasharraf nikiwa miongoni mwa vijana wako kutokana na uzinduzi wa kitabu hiki kama vionjo miongoni mwa vionjo vya uzinduzi wetu huu wa leo. Jamii kubwa ya Kiislamu imetumbukia ndani ya dhambi ya shirki, na shirki ni dhambi ya kwanza kwa ukubwa kama Qur'ani ilivyothibitisha katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun. Na katika hadithi iliyo sahihi, ayu dhanbi a'zamu 'inda Allah, qal an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Dhambi gani ewe Mtume ni kubwa mbele ya Allah? Akasema ni kumjalia Allah mwenza, mfano na mshirika. Akaulizwa thumma ay, akasema an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, kumuua mtoto wako kwa kuhofia kumlisha. Akaulizwa thumma ay, akasema antuzania bihilyati jarika. Kwa hiyo shirki ni dhambi ya kwanza kwa ukubwa, kutoa roho za watu, kuua watu ni dhambi ya pili kwa ukubwa, lakini zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndiyo maelezo yangu mafupi. Mwisho niseme, nitumie fursa hii niwashukuru vijana wangu wale wale ambao ndio wasaidizi wangu katika kukusanya na kunisaidia kuhakiki na kuhariri, Wa kwanza wao bila ya kumsahau Mwalimu Salum Hussein Kiza. Naomba asimame Mheshimiwa Mufti akuone. Mwalimu Salum Hussein Kiza, njoo mbele, uko nyuma sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ni katika Abnaul Markaz, lakini pia amekwenda UDOM kusoma lugha, ni bingwa lugha ya Kiswahili. Bila ya kumsahau, na kushukuru sana Mwalimu Kiza kwa msaada wako mkubwa hadi leo kitabu hiki inshallah kitazinduliwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Ndugu yangu Bashir Dule ni msomi mwenye digrii ya sheria Jamia Toraf, nadhani iko njiani, akisaidiana na Mwalimu Abdallah Kitupe. Hawa hawa ndio walionisaidia katika kukusanya kitabu cha Kwa Nini Amani, na hatimaye bado niko nao na natarajia kuwa nao katika msafara wa kutunga vitabu mbalimbali. Kitabu hiki pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimepitiwa na kuhakikiwa na mmoja katika wanawachuoni wakubwa kabisa katika Afrika hii, naye si mwingine Al-Allama Hujjatul Islam Sheikh Muharram Ibn Juma Doga, Allah mhifadhi na ampambe kwa siha njema. Amenipa sharaf kukipitia na akakipitisha na akanambia usinisahau kwa kopi. Lakini pia mtu wa pili ambaye kitabu hiki amekihakiki na sisi tunamuita ni mzee wa kuhakiki ni Shekhe Imamu wa msikiti wa Taqwa pale Bungoni, Sheikh Abdul Wakati. Huyu mheshimiwa mgeni rasmi ni kaka yangu, rafiki yangu, huwa namuita Sheikh Time kwa sababu wakati ndo time, na ni kweli ni miongoni mwa mashekhe ambao ukikubaliana naye anakuja on time kama jina lake lilivyo. Amekipitia na amekikosoa na hatimaye leo alhamdulillah kitabu kitazinduliwa. Niseme ya kuwa hakuna kitabu ambacho duniani kimekamilika. Vitabu vyote vina mapungufu, muda wa kuwa watunzi ni wanadamu, na kitabu hiki nikiri kwamba lazima kitakosekana, lazima kitapatikana ndani yake makosa, typing error na makosa mbalimbali kama ilivyo udhaifu wa binadamu. Na dua nilizokusanya silaha 40 za mumin takriban 41, haina maana ya kuwa dua zote ni 41. Dua ziko nyingi, la tuhsa wala tuad, lakini mimi kwa kufupisha na kurahisisha zoezi hili nikaamua, au Allah amenijalia kuweza kuandika dua hizi 41. Na nyote hapa kila mtu leo atapata kopi ya kitabu hiki, lakini Mheshimiwa Mufti, kwa sababu wewe ni baba na una watoto wengi, nawe utakupa kopi nyingi kwa ajili ya kuwapa vijana wako mbalimbali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti, Allah kuhifadhi akulinde. Miongoni mwa wanaokupenda na kukuombea dua njema ni sisi vijana wako wa Al-Hikma Foundation. Tunakupenda kwa dhati kabisa na tunakutakia kila la kheri. Hakika wewe ni kiongozi wa pekee, mnyenyekevu, mutawadhi, mwenye upendo mkubwa, moyo mkubwa, na hatujawahi kukualika kwa tuangusha. Na sio sisi tu, watu wote wakikualika huwa huna desturi ya kuangusha, na Allah hatakuangusha fi dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kwa hilo neno. Tunakuomba sasa tena kwa heshima na taadhima, mzee wetu Mufti wa Tanzania, uje ufanye uzinduzi wa kitabu hiki mashallah, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba yetu kama kawaida. Pia meza kuu na yenyewe lazima iambatane na wewe.
Allahu akbar. Naam.
Takbir, takbir, takbir!
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Namna hiyo, changamke, tuchangamke, na pia tuwe na utaratibu wa kusoma vitu namna hii, vinatupa ulinzi. Maisha ya leo ni maisha yaliyojaa mashetani wa kibinadamu, wa kijini, wachawi wengi, mahasidi wengi, shida nyingi sana. Tunatafuta chakula, tunataka mvua, tunataka watoto, tunataka pesa. Qur'ani imetuambia kila kitu ndugu zangu. Wewe unataka utajiri, nenda kasome kitabu hiki, utapiga vitu usiku, ukiamka asubuhi Allah anakumiminia mambo. Uwe na yakini tu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Sivi Sheikh ametukumbusha hapa, innahum kanu yusari'una fil khairati, manabii hawakuwa wavivu, walikuwa wanamuomba Allah wakiwa na matarajio. Naam, nashukuru mgeni rasmi, kadhalika meza kuu. Sasa nakuombeni mkapumzike. Alhamdulillah, kitabu kimezinduliwa rasmi.
Unaangalia Al Kheri Online TV.